Si kwa niaba ya wachezaji tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi na tukiamini kabisa morali iko juu kwa wachezaji, lakini pia mwalimu yapo ambayo ametuelekeza kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuwafanyia kazi yale ambayo mwalimu ametuelekeza ili tuondoke na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante Captain, na nikaribishe maswali. Jambo gani hajalieleza na tungetamani tuwafikishie wapenzi wa mpira wa miguu ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa kwenye mkutano huu? Karibuni wanahabari. Yes.
Dodoma Jiji alama mechi 10, nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi. Mmefungwa magoli 7, mmefunga magoli 8. Idara unacheza eneo la ulinzi. Mmeruhusu magoli mengi so far ukilinganisha na ambayo mmefunga. Mnapata changamoto gani kuzuia msiconcede magoli mengi ukilinganisha na ambayo washambuliaji wenu wanapata nafasi za kufunga?
Yeah, of course sisi kama wachezaji hasa nikiongoza mimi idara ya ulinzi, lakini naamini makosa katika mpira ni eneo ambalo mojawapo la mchezo, lakini mwalimu naamini kila siku anajaribu kutujenga na kutupa imani kwamba tukiendelea kucheza na makosa yale ambayo tunayafanya tunaweza kuyarekebisha na tukaweza kufanya timu yetu isiruhusu magoli mara kwa mara. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kuelekea mchezo wa kesho, mwalimu yapo ambayo ameona makosa yetu ameyarekebisha, lakini pia tuna mazuri yetu ambayo tunayafanya, kwa sababu ukiangalia hayo magoli 7 unazungumza ni mengi, lakini kuna timu zimefungwa zaidi ya goli hizo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni makosa ambayo tunayafanya, lakini hapo mazuri tunayafanya. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho tuzungumzie zaidi kesho, kwa sababu ndio mchezo ambao unafuata. Mwalimu yapo ambao ametuelekeza, tutafanyia kazi na imani hatutoruhusu yale makosa ambayo yanajitokeza kila siku.
Asante nahodha, nikaribishe swali la pili.
Sasa hivi kumekuwa na gap ndogo sana points kati ya timu na timu. Timu moja ikishinda inaenda juu zaidi, nyingine inashuka. Hii nafikiri kuelekea mechi ya kesho, mechi ambayo Yanga wanahitaji points, inawapa pressure zaidi ama ni nzuri kwenu kwa sababu inakuwa na wachezaji wachezaji?
Sisi tunachoamini kila mechi sisi kwetu ni kitu ambacho tunahitaji pointi. Hatujalishi tunacheza na Yanga na timu yote. Kwa hiyo sisi tunapocheza na Namungo, tunapocheza na Ruvu Shooting, the way tunapocheza na Yanga ndio tunachukulia tu ni mechi ambayo inahitaji matokeo ya pointi 3 ili sisi tufanye vizuri katika ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lengo letu ni kwenda kufanya vizuri mchezo wa kesho, haijalishi tunacheza na nani. Kwa hiyo tukifungwa au tukishinda, ina maana tutashinda, tutapata pointi 3, tukifungwa tutakuwa tumepoteza pointi. Kwa hiyo haijalishi tunacheza na Yanga au timu yoyote nyingine. Kwa hiyo pressure kwa wachezaji hilo ni jambo ambalo halipo kabisa.
Swali la tatu. Yes.
Hapana shaka michezo miwili mliocheza msimu uliopita na Yanga imewapa funzo fulani na tahadhari ya kuingia nayo mnayo, mkijua Yanga wako katika ubora ambao mnaufahamu, lakini pia kuwepo Dar es Salaam kwa takriban wiki moja na nusu imewasaidia kwa kiasi gani kuzoea mazingira na sasa kwenda katika mchezo huo?
Ya kwanza ni washukuru viongozi wetu wametuleta hapa mapema, kwa sababu sisi tunakaa katika ukanda ambao una hali za hewa ambazo zinabadilika. Kwa hiyo Dar es Salaam ni hali ya hewa ambayo inajulikana ni joto hiyo. Kwa hiyo tumekuja karibia siku 5 6 hizi tumeweza kukaa hapa, naamini kabisa wachezaji katika hilo itakuwa tumepata kitu. Kwa hiyo nina imani kubwa kwa mchezo wa kesho kulingana na jinsi tulivyotulia na hali ya hewa kuituingia katika mili yetu. Tutacheza mpira mzuri na tutaweza kupata matokeo.
Swali la mwisho, bonus.
Captain, nitaka nifahamu katika kazi yoyote au mtu yoyote anakuwa na mpango kazi husika katika siku yake ambayo anaenda kufanya kazi.
Yeah.
Katika idara yako wewe ya ulinzi, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unawazuia watu kama kina Fiston Mayele Mikimbia, kina Faisal Salum ambao wanaonekana ndio wanaongoza kwa magoli ndani ya klabu yako?
Ya, kwanza tusibishe kwamba hao ni wachezaji ambao wako katika kiwango kizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, unapokutana na mchezaji wa design hiyo, inabidi na wewe kama mchezaji ujue kabisa kuna kazi ambayo unatakiwa ukaifanye. Kwa hiyo naamini kulingana na mwalimu ambaye tuliokuwa naye, lakini pia safu ya ulinzi tuliokuwa nayo, tuko katika utayari ambao utatufanya sisi tuweze kukabiliana nao wao katika mechi ya kesho na kuweza kuwafanya wasilete madhara katika lango letu.